Ilani inatuelekeza kama alivyoeleza vizuri zaidi katibu hapo kwamba katika masuala ya watu wenye ulemavu tuwape pia kipaumbele, na kitengo hiki kiliwekwa chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mahususi ili kiweze kuhudumiwa vizuri zaidi na mamlaka ya juu, na zaidi ya hapo iweze kuratibiwa masuala yote haya na masuala yakiwemo ya kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata elimu, lakini pia wanapata haki ya kuwezeshwa kiuchumi, wanapata haki ya afya, haki ya ajira na nyenzo za kujimudu pamoja na mafunzo stadi. Kwa ndio maana ofisi ya Waziri Mkuu leo inasimamia hilo na halijatoka hewani. Wanasema usione vyaelea vimeundwa, imetoka katika ibara ya 95 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na leo sisi hapa tuko kuweza kuhakikisha kwamba tunatekeleza, na si tu katika chuo hiki cha Masiwani Tanga, vipo vyuo vingine pena kama Dar es Salaam Yombo, lakini pia vipo chuo pale Tabora ambacho kina watu ambao wa changamoto ya kuona. Tuna chuo kingine Singida na tuna chuo Mtwara, chuo Mwanza na hiki chuo cha Masiwani hapa Tanga. Vyuo hivi sita vyote Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa dhamira ya dhati amesema hapana, lazima tuende tukavikarabati, tukavifufue, na vile vinavyostahili kujengwa tutavijenga. Na mama huyu akaamua kutoa shilingi bilioni 3 milioni 468 laki 603 elfu na 626 kwa ajili ya ukarabati wa vyuo hivi, na ninavyozungumza tayari kazi hiyo imekwisha kuanza, ametoa fedha kwa awamu, na leo mnashuhudia hapa Masiwani tunazindua chuo hiki. Mpigeni makofi mengi sana Mama Samia Suluhu Hassan. Huu ni upendo wa aina yake. Ukitaka kumuudhi mama, wewe usiwajibike kwa watu wenye ulemavu. Mama huyu ana upendo wa kipekee, na ndiyo maana unaona serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuendelea na kufanya ukarabati wa vyuo hivi, ameendelea pia kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu. Na mtakumbuka mnamo tarehe 16 mwezi Machi 2022 Mheshimiwa Rais alifanya mkutano na akawaita watu wenye ulemavu pale Ikulu ya Chamwino, makao makuu ya nchi Dodoma. Lengo kuu la mkutano ule ilikuwa ni kubadilishana mawazo na watu wenye ulemavu. Akakaa nao na kula karamu lakini lengo kubwa alikuwa anataka kuweza kupata changamoto gani ambazo bado hazijafanyiwa kazi na kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa changamoto hizi, na ambapo baada ya kikao hicho, sasa hivi unavyoniona popote pale, ujue ninatekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Na msisitizo wake ni katika kuangalia masuala ya afya ya watu wenye ulemavu, lakini pia kuangalia haki zao na stahiki zao kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, sheria zetu za ndani ya nchi, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha haki za elimu na ajira zinatekelezwa, sio kwa huruma wala hidaya wala hisani, zinatekelezwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ni wajibu wetu kuwahudumia watu wenye ulemavu. Mmemsikia Mheshimiwa mbunge hapa alivyozungumza, Mheshimiwa Katimba, lakini pia tumemsikia rasi wetu ambaye yeye yuko kwa niaba ya mkuu wa mkoa na viongozi wengine. Tumesema ulemavu hujafa hujaumbika. Mtu yoyote ambaye anaishi na aliyezaliwa na mwanamke anaweza kupata mauti wakati wowote, lakini pia unaweza ukawa mlemavu wakati wowote. Hivyo Mheshimiwa Rais aliweza kukutana nao na akachukua changamoto hizo na ametoa maelekezo, na katika wizara zote kuna maelekezo maalum, ajira zitakazotoka lazima zireflect idadi ya watu wenye ulemavu wapewe kwa 3%. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan haishi kuzungumza, na Mheshimiwa Katibu amewaambia hapa kwamba tulikuwa tunauza maneno 2020, sasa hivi ni wakati wa vitendo. Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais baada ya kuona jambo hilo limewekwa kwenye ilani, na yeye aliomba kura katika kuimarisha upatikanaji wa elimu kwa watoto wenye ulemavu kuanzia ngazi ya awali hadi chuo kikuu, ameweza kufanya yafuatayo. Katika mwaka ambapo mwaka huu wa 2022 jumla ya watoto wenye ulemavu 2883 wameandikishwa. Pigeni makofi Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini katika elimu ya awali wakiwemo, ukiangalia katika elimu ya awali wakiwemo wavulana 1470 na wasichana 1413. Katika ngazi ya msingi wanafunzi 3518 na ikiwa wasichana ni 1862 na wavulana 1656. Makofi mengi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hawa watu walikuwa wameachwa mtaani tu, ambapo wangeweza kuwa mna umaskini ama wangeweza kushindwa hata kumudu kipato chao, kwa sababu mnafahamu kuna tabia mbaya ambayo ni ya dhambi kabisa ya baadhi ya watu kuwanyanyapaa na kuwatenga watu wenye ulemavu. Lakini Mheshimiwa Rais amesema wana haki ya kusoma. Lakini pia niwaambie ndugu zangu, katika kidato cha kwanza wanafunzi 1157 wamepewa haki ya kusoma, wakiwemo wasichana 562 na wavulana 595. Lakini vile vile katika mpango wa MEMKWA wanafunzi wenye ulemavu 122 wamesajiliwa, ambapo wasichana ni 67 na wavulana 59. Ndugu zangu, nimeelezwa pia katika uandikishaji wa wanafunzi unaendelea hivi sasa kuanzia tarehe 31 mwezi Machi mwaka huu 2022. Hivyo pia niendelee kutoa rai kwa watu wenye ulemavu pamoja na wadau wanaojishughulisha na masuala yote ya watu wenye ulemavu wakiwemo watendaji wa serikali kuhakikisha watoto wote wenye ulemavu wanaandikishwa ili waweze kuhudhuria katika masomo. Ukifanya hivi umemsaidia na umemkwamua kiuchumi, lakini pia zaidi umemkwamia elimu yake itamsaidia yeye kuweza kukabiliana na hali ya maisha, hivyo kupunguza utegemezi kwa kiwango cha juu. Katika mwaka wa fedha 2021 2022 serikali pia imeendelea kuboresha miundombinu ya elimu na tayari mabweni 50 yamejengwa katika shule za msingi katika halmashauri 50 kupitia fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametutafutia na kuwezesha wanafunzi zaidi ambao wanahitaji mahitaji maalum kutumia muda wao vizuri katika masomo. Kwa hiyo mabweni yamejengwa katika halmashauri zaidi ya 50 kwenye maeneo haya kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu. Lakini pia kuna fedha zilizopata kutoka IMF ilikuwa ni kwa ajili ya kupata vifaa saidizi vyenye thamani ya shilingi milioni 770, na vifaa hivyo ni pamoja na bajaji, embresa, shimo sikio, vifaa vya kukuza usikivu kwa watu ambao wana changamoto ya kusikia na kompyuta mpakato pamoja na vishikwambi. Zaidi ya shilingi milioni 770 zimetoka za Mama Samia Suluhu Hassan. Nani kama mama? Pigeni makofi mengi Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, sisi wa Tanzania hatuna wajibu mwingine wowote. Mama, mnaweza kuona wanaeleza Waswahili kwamba anaupiga mwingi, lakini ili aendelee kuupiga mwingi zaidi mama huyu, tuendelee kumwombea sana, kwa sababu mnafahamu maneno ni mengi, utazunguka huku na kule, lakini zote hizi tunasema palipo na nia njema siku zote changamoto hazikosekani. Maneno yataendelea kuwa mengi, lakini mnafahamu kama mkuu wa nchi hata jana ameeleza watu wachape kazi, kwa sababu maneno sio kazi, kazi ni vitendo, na tutaendelea kufanya kazi kuweza kuhakikisha watu wenye ulemavu tunawasaidia kwa kiwango kikubwa, na fedha hizi ni nyingi. Mmeona hapa anazidi kumwaga matilioni, niseme nisiseme? Kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya ukarabati kwenye vyuo ambavyo nimevieleza, na kusudio ni kuweza kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata elimu. Sambamba na hilo ni kuhakikisha kwamba wakati wote waweze kupata fursa hizi ambazo ni haki yao kama Watanzania. Serikali imeajiri watumishi wa kada mbalimbali, watu wenye ulemavu wakiwa ni 387, wanawake wakiwa ni 109 na wanaume wakiwa 268. Mpigeni makofi mengi Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa upande wa walimu, mnamo mwezi Septemba mwaka 2020 ofisi ya Rais chini ya ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI ilitangaza kazi 13,000 za ajira za nafasi za walimu. Katika awamu hiyo kibali kilitolewa na Mheshimiwa Rais cha kuajiri walimu 8,000, na katika walimu 8,000 katika uwiano wa 3% watu wenye ulemavu walipata nafasi ya ajira 241. Mpigeni makofi mengi Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa ndugu zangu, mnaweza kuona jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais anaguswa sana na changamoto ambazo anazipata watu wenye ulemavu wenzetu hao. Na katika kufanya hivyo umeweza kuona yameendelea kuwepo maagizo ya kila mkoa. Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa maagizo kwamba katika zile 4% za watu wanawake, 4% za vijana, Na 2% za watu wenye ulemavu zitolewe bila kuchelewa. Na leo tumesikia ushuhuda wa moja kwa moja kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa Malima, lakini pia na rasi wetu dada Pili, mmesikia hapa, pamoja na viongozi na wakurugenzi wote na madiwani na watendaji, wameweza kutoa mkopo wa shilingi milioni 600. Watu wenye ulemavu peke yao wamepata milioni 121. Makofi mengi kwa mkuu wa mkoa na uongozi wake wote kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitoe wito pia kwa wananchi wote wa mkoa wa Tanga na mikoa jirani kutumia fursa hii kwa kufunguliwa kwa chuo kuleta vijana wao kuja kusoma. Mpaka sasa naambiwa kulikuwa kuna vijana 7 ambao wameanza masomo. Ninafahamu ni kwa sababu ya wazazi wengi au jamii haijapata taarifa. Lakini leo tunapofanya uzinduzi huu, iwe sasa ni taarifa rasmi kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kufungua vyuo hivi. Tumekwisha kuanza kuvifungua kama jinsi ilivyofanyika Tabora leo hapa na vyuo vingine vyote vya Singida, Mwanza na Yombo ambayo inaendelea kufanya kazi. Tuwapeleke wanafunzi wote waende kusoma pale, sio wale tu wenye ulemavu, lakini pia ni elimu jumuishi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi kuweza kupeleka watoto hapa waweze kufanya kazi, kwa sababu vijana hao wenye ulemavu hasa wale wa darasa la 7 na kidato cha 4 tunaowalenga hawakufichwa, tunaowalenga kama hawakufichwa na wazazi walezi wao, bali wanapaswa kupelekwa na kwenda kuandikishwa kwenye shule hizi ili ziweze kuwasaidia wazazi, lakini pia wao kuweza kupata maarifa na kuwasaidia zaidi. Serikali inatumia fedha kuwasomesha, serikali inatumia fedha kutengeneza vyuo hivi. Wakitoka hapa wasirudi mtaani, kwa sababu watausahau huo ujuzi. Tuwatumie kwenye kujenga madarasa, tuwatumie kwenye kutengeneza vifaa kama madirisha, vifaa vya aluminium na kadhalika, na uchomeleaji na ufundi ambao wanakuwa wamepata. Lakini tumedhamiria pia kwenda kutoa vifaa hivi ambapo watajifunza kama ni masuala ya cherehani na ususi. Kuna fedha ambazo tutazipata tena, tutaenda kutoa mitaji hata zile za kofotu. Badala ya kwenda kutoa milioni 100 kama mlivyotoa 21, tunaenda kutoa nusu vifaa na nusu fedha ili aweze kujirani. Kwa mfano, amemaliza hapa mafunzo yake ya ushonaji cherehani, anaondoka kila mmoja labda pengine na cherehani yake au watatu au wanne, lakini unawapa chumba maalum ambapo watafanya kazi hiyo, na unawapa pia mtaji mwingine wa kununua majola, sio wanaitwa majola, si ndio? Wa kununua majola, lakini pia kununua nyuzi, sindano na kuratibi na kuirasimisha vizuri ofisi yao ili waweze kuanza kufanya kazi. Nimeona wanashona vizuri sana, tuwapongeze. Wameshona uniform nzuri sana pale. Na walimu niwapongeze sana sana sana, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi ya Mungu. Hongereni sana. Mnaifanya kwa moyo wa upendo kabisa. Hatuna kitu cha kumpa rais zaidi ya kumwombea sana, kumtia moyo kwa mambo makubwa anayoyafanya. Mnafahamu nchi yetu imepitia changamoto nyingi, makorona, machangamoto ya kiuchumi, yote haya mama ameendelea kupiga mwingi na tunaendelea kufanikiwa zaidi. Mpigeni makofi mengi sana. Lakini pia kuna zoezi la sensa ambalo mama amesema ambaye atashiriki sensa, maana yake ni kama nyumbani mama anapotaka kupika ugali lazima ajue watu wako wangapi. Kama mko watano, atapika ugali kwa watu wangapi? Watano. Kama mko watano alafu watatu wakajificha, atapika ataona wawili, si ndio? Sasa ukipelea utamlaumu mama. Maana yake ni kwamba ukihesabiwa inatusaidia sisi kutengeneza takwimu sahihi za idadi ya watu, takwimu sahihi za aina ya watu, uwezo wao wa kufanya kazi. Tutajua kiwango cha elimu, tutajua pia mgawanyo wa watu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo unapokuja kukusanya bajeti utajua tuna watoto kiasi gani, tuwe na madarasa kiasi gani au shule kiasi gani. Je, za sekondari zinatosha au hazitoshi? Vyuo vikuu vinatosha au havitoshi? Ili tujue miundombinu ya barabara, umeme, maji, lakini pia huduma nyingine za jamii kama mgawanyo wa zahanati, vituo vya afya, hospitali, hospitali za rufaa, magonjwa maalum. Yote haya kama tutakuwa tumehesabiwa, utakuwa umejua population kwa ujumla, watu wako wangapi na utoe nini kulingana na fedha zinazopatikana. Kwa hiyo niwaombe sana na kuwasihi tujitokeze wote katika kuhakikisha kwamba tunashiriki zoezi la sensa kwa maendeleo ya taifa, tujitokeze kuhesabiwa. Asanteni sana na washukuru, mmenisikiliza sana, lakini niwaambie ndugu zangu, Serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan ina nia njema sana kwa Watanzania wote. Haina ubaguzi, imedhamiria kuchapa kazi na kuwasaidia Watanzania. Na ndio maana mnamuona mama usiku na mchana. Mama huyu analala kwa shida na anapumzika kwa muda mchache kuliko muda anaofanya kazi. Anafanya kazi kwa muda mwingi sana, lakini hamwezi kuona, hamwezi kuamini. Sisi wasaidizi wake tunajua. Mmeweza kuona pia viongozi ambavyo wanawasukuma katika kufanya kazi, anavyosimamia masuala ya rushwa, kupinga rushwa ili fedha ziweze zikawafikia Watanzania. Ndugu zangu, tuendelee kumwombea mama huyu, tuendelee kuwaombea viongozi wetu, tuliombee taifa letu, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndivyo tutakavyofanikiwa hata sisi wenyewe. Tumeanza uratibu sasa hivi wa kuanzia ngazi ya chini ya familia kutengeneza maadili ya familia, lakini pia kuwakuza na kuwakuza kiuchumi mtu mmoja mmoja, ngazi ya familia, hatimaye mtaa, hatimaye kata, hatimaye wilaya au tarafa, wilaya, hatimaye taifa kwa ujumla, mpaka kwenye ngazi yote, ili tuweze kulinda kile ambacho tumefika kwenye uchumi wakati twende katika uchumi wa juu. Kwa hiyo ni wakati wa kuchapa kazi, kwa sababu tulishauza sera na kunadi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Huu ni wakati wa kuitekeleza, na sisi tunahakikisha kwamba tunaitekeleza ukurasa kwa ukurasa, na hakuna kitu, hakuna jiwe litasalia juu ya jiwe. Mama amesema na maelekezo yake tutaendelea kuyatekeleza kwa uaminifu na uadilifu. Baada ya kusema hayo, Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki Wanatanga wote, na chuo chetu kiende kikastawi na kawe na faida na tija kwa taifa letu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu abariki sana. Asanteni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.